Wa mpira wa miguu ni wachezaji 11. Sawa, kukosekana kwa mchezaji mmoja kunaweza ukafanya matokeo yasiwe mazuri sana, lakini kwa chemistry ambayo wako nayo Arsenal na consistency ambayo wanaionyesha, uwepo wa Saka unaweza ukakukosesha baadhi ya kitu, ila sio kwamba watakosa ushindi, kwa sababu ukiangalia kila game mwalimu ataingia na game plan yake, japo Arsenal walikuwa ni watu ambao mashambulizi yao mengi sana anaanzia kwa Bukayo Saka, then yeye ndo ataamua sasa mpira naingia nao ama anatupa cross kwa ajili ya kina Kai Havertz na wengine kina Martinelli waweze kuscore. Lakini Arsenal kwa mchezo wa jana nimeweza kushuhudia ni watu ambao kwenye midfield walidominate vizuri. Tukimwangalia Thomas Partey alikuwa ni mtu ambaye dimba amelituliza kwa kiasi kikubwa, na magoli almost kama mawili yaliyopatikana ni pasi ndefu ambazo zimetoka moja kwa moja kwa goalkeeper David Raya. Tuangalia goli ambayo amescore Martinelli ni mpira ambao ulitoka kwa goalkeeper ukamkuta midfielder, ikapigwa pasi ndefu, Martinelli ameenda kuscore. Kwa hiyo kukosekana kwa Bukayo Saka kunaweza kukawa ni sababu ambayo huenda Arsenal isipate ushindi wa magoli mengi kama ilivyotarajiwa, ila pia haiwezi kawa athari kubwa sana kwa timu kama Arsenal kwa sababu kidogo imekuwa ni mwendelezo mzuri katika kupata ushindi.